Kwa wale ambao walikuwepo, Mungu amesema na sisi mambo mengi. Tumejengwa, tumejifunza kwa habari ya faida za utakatifu, tukajifunza kwa habari ya faida ya maombi ya mfungo, tukajifunza tena kwa habari ya faida za kunena kwa lugha, na tumebarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na asubuhi ya leo tena yupo mahali hapa mtumishi wa Mungu Mchungaji Joseph Linde, mtu ambaye amekuwepo hapa miaka mingi ya nyuma iliyopita, na Bwana alimuita kwenda kutumika hapo maeneo ya Kigogo, na ilimpendeza Mungu katika mawiki haya tuwe naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ishara kabisa ya kuonyesha upendo na kupokea huduma na neno ambalo Mungu ameweka ndani yake, naomba tusimame sisi sote, na wakati tunasimama tutapiga makofi mazuri wakati anakuja hapa madhabahuni. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Amen. Praise team, Mungu awabariki sana. Nitamani ni wote hapa. Sasa muda umeenda. Labda ibada ya pili nitawashika mkono, sawa? Mpo vizuri sana. Mungu aendelee kuwapaka mafuta, muendelee kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Amina. Wakati praise team wanashuka taratibu, piga makofi. Piga makofi. Nasikia upako wa kufungisha ndoa. Piga makofi. Upako. Nasikia upako wa kufungisha mwaka huu. Upako wa kufungisha ndoa mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Asante kwa kukubali kuja. Umeacha madhabahu kule na kukubali kulileta neno la Bwana. Sisi tupo tayari kupokea. Bwana akutumie. Karibu sana, hapa ni nyumbani kwenu. Karibu sana.
Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi makubwa. Ongeza makofi kwa ajili ya mchungaji wetu mzuri. Nimesema piga makofi makubwa kwa ajili ya mchungaji wetu. Haleluya. Haleluya. Asante, naomba uketi. Ninamshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa ndani ya wiki hili kuwepo kwenye madhabahu hii nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Joseph Mwishehe Linde. Usiogope jina la Mwishehe, baba na mama walikuwa ni Waislamu, mimi nimeokoka, ninaenda mbinguni. Sema tena amina. Sema tena amina. Nimeoa, nina mke mmoja. Sijaoa muda mrefu sana, nilifunga ndoa hapa. Ndoa yetu bado changa. Unatakiwa endelee kutuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeoa mwaka 99, mwaka 99 mwezi wa 12 tarehe 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Mungu ametupa neema, tuna watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Glory, wa pili anaitwa Prosper. Tunaendelea kuijaza nchi yetu. Jamani, haleluya. Kila mtu ana nchi yake. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Asanteni wazee wa kanisa kwa kumkubalia mchungaji ili na mimi mtumwa wa Yesu niweze kuwepo hapa.
Asante mama mchungaji kwa na pole pia na pilika pilika, lakini Mungu wetu amekuwa mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka siku ya Jumatatu tumejifunza habari ya utakatifu na tumepita katika maeneo mengi, lakini siku ya leo ya Jumapili naomba tuangalie kitabu kile cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 38. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 38. Biblia yangu inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kimvuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake, yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele na upendo wako ni wa ajabu sana. Asubuhi ya leo tumeketi mbele zako, tunahitaji kusikia kutoka kwako. Ninaomba neema yako ikamguse kila mmoja. Ninaomba uponyaji wako ukamponye kila mmoja. Ninaomba neema yako ikamsaidie kila mmoja kuelewa neno hili, na utukufu wako ukatufunike, tukaweze kuzalisha kile ambacho Bwana umekusudia katika maisha yetu. Ninasema asante kwa kuwa wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Kama unaandika, andika kichwa cha somo kinachosema ondoa alama ya maswali ili Mungu afanye kitu kipya. Kuondoa alama ya maswali Mungu afanye kitu kipya. Wakati ninatafakari Jumapili ya leo, nini ambacho ninakuja kusema mbele za watu, mbele ya watu wa Mungu ambao Mungu amewapa neema, Mungu amewapa nguvu, Mungu amewafia msalabani. Mungu akaniambia ya kwamba useme ujumbe huu ya kwamba liko kusudi nimelikusudia, ili kusudi langu lipate kutimia ni lazima watu waondoe alama ya maswali. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Kwa nini tuondoe alama ya maswali? Mungu wetu ni Mungu wa mwanzo mpya. Sema tena amina. Watu wa Mungu sema amina. Tabia ya Mungu na tabia mojawapo ya utakatifu, tabia ya Mungu ni Mungu wa mwanzo mpya. Ndiyo maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi, alafu ikatokea mbingu ikawa ukiwa, mbingu ikawa, yani nchi ikawa ukiwa na utupu na giza. Lakini katika uharibifu huo Mungu alianza upya, na alipoanza upya mambo makubwa yakatokea katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Lakini kwa kinywa cha Isaya anasema nitafanya jambo jipya. Maana yake kwamba anaposema nitafanya jambo jipya, maana yake ni kwamba ondoa alama ya maswali ili Mungu aanze upya na wewe katika maisha yako katika jina la Yesu. Sema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Ninamuona Mungu akisema. Luka anaandika kitabu hiki, na anapoandika anaonyesha mambo ya msingi, anaonyesha kitu kikubwa, anaonyesha ya kwamba Mungu wa mbinguni sasa anakwenda kutimiza ahadi yake. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina, mtu wa Mungu. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa nini tuondoe alama ya maswali? Kwa sababu Mungu anakwenda kutimiza ahadi yake katika maisha yetu. Nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Mungu aliahidi katika Mwanzo sura ya 3 ya kwamba uzao wa mwanamke utakwenda kuponda kichwa uzao wa nyoka. Sasa imefika wakati kupitia Mariamu Mungu anamtuma malaika ya kwamba ni wakati umefika wa kutimiza ahadi yangu. Mungu mwenyewe anakuja kumiliki katika maisha ya wanadamu. Mariamu akakutana na maswali, anajiuliza katika hali ya kibinadamu, na katika hali ya kibinadamu anauliza kwa sababu yeye alikuwa ameposwa, na alipoposwa anajiuliza nini kitatokea. Lakini Mungu wa mbinguni akamwambia ya kwamba ondoa alama ya maswali ili neema ya Bwana iwafikie wanadamu, ili wokovu wa Bwana uwafikie wanadamu katika jina la Yesu. Sema amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Tabia ya alama ya maswali. Alama ya maswali kwanza inavunja moyo. Alama ya maswali kwanza inavunja moyo.
Lakini alama ya maswali inakuonyesha kushindwa. Alama ya maswali inakuonyesha haiwezekani. Inakuonyesha kushindwa. Inakuonyesha haiwezekani. Halijawahi kutokea jambo kama hili. Mariamu katika hali ya kibinadamu anaona haiwezekani. Sijawahi kusikia, sijawahi kusoma ya kwamba mwanamke akapata mimba pasipo mwanaume. Kwa hiyo Mariamu anajiuliza, Mariamu anavunjika moyo, lakini kitu kingine anawaza, huyu Yusufu nitamwambia nini?
Ana uwezo wa kukubaliana na mimi ya kwamba nimepokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu pasipo kufanya uzinzi? Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Unajua kuna watu wengine wasema mimi ningekuwa Mariamu ningefurahi sana. Hapana. Yaani kuna mambo magumu alikutana nayo hapa. Biblia inasema alikuwa ameposwa na mtu ambaye ni Yusufu, yuko na mchumba wake. Alafu katika hali ya uchumba wamejitunza. Alafu inatokea anaambiwa ya kwamba utapata mimba. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Alama ya maswali inatokana na nini? Alama ya maswali, jambo la kwanza, inatokana na habari mbaya. Alama ya maswali kwanza inatokana na habari mbaya, au inawezekana ikawa habari njema, lakini kwa sababu ni ya kushtukiza, ni kwa sababu haieleweki, inaleta maswali. Kwa hiyo alama ya maswali inatokana na habari mbaya. Nataka nikwambie, kuna wakati mwingine umesikia habari mbaya au umeona habari mbaya, halafu moyo wako ukavunjika moyo. Nataka nikwambie watu wa Magomeni, ondoeni alama ya maswali. Yuko Mungu aliyekusudia jambo kubwa katika kanisa hili, katika jina la Yesu. Hebu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Lakini alama ya maswali inatokana na nini? Jambo la pili, alama ya maswali inatokana na kutokuwa na imani. Imani, kutokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Lakini alama ya maswali inatokana na mazoea. Hebu sema mazoea. Hebu sema mazoea. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Alama ya maswali inatokana na mazoea. Itakuwaje? Itakuwaje? Jambo hili linawezekanaje? Kuna mazoea ambayo umeyazoea. Sasa hii inakuwaje? Nataka niwaambie watu wa Magomeni, ni kweli kuna mazoea fulani umeweza kuyazoea, lakini yuko Mungu anakuja kuleta neno jema juu ya maisha yako. Anataka abadilishe taswira ya maisha yako ili utoke ulipo duniani watu waone uweza wa Mungu katika maisha yako. Sema tena amina. Watu wa Mungu, haleluya. Mazoea Bwana. Hem, sema mazoea. Sema tena mazoea. Kuna watu wakasema mazoea ni mabaya sana. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Hata wakati natoka hapa nilikuwa nimeshazoea, nimekaa vizuri, ninamtumikia vizuri Mungu. Sasa ninatoka mahali hapa, nilikuwa ninajiuliza maswali, itakuwaje huko ninakokwenda, maisha yangu yanakuwaje? Lakini Mungu akaniambia usiogope, kwa kuwa kuna kitu chema kinakwenda kufanyika katika maisha yako, katika jina la Yesu. Sema tena amina. Watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Lakini jambo lingine, alama ya maswali inatokana na nini? Alama ya maswali hutokana na hatari iliyopo mbele yako. Hatari iliyopo mbele yako. Jambo lingine, alama ya maswali hutokana na kupoteza tumaini katika jambo fulani. Tumaini katika jambo fulani. Mimi ninaelewa katika hali iliyokuwepo, maana yake kuna watu wengine wanapoteza matumaini kwa sababu kila mmoja huwa huweka tumaini lake maeneo fulani. Kwa maana hiyo sasa, yani kupoteza Tumaini lake, maana yake ya kwamba kuna alama ya maswali. Asubuhi ya leo nimemuomba Bwana Roho Mtakatifu, Mungu mwenye uweza. Kipindi kile watu walipoteza matumaini, kipindi kile watu walikuwa hawaelewi nini cha kufanya, lakini katikati ya giza Mungu anaweka nuru katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya.
Watu wa Mungu, haleluya. Sema tena amina. Watu wa Mungu, haleluya. Ninashukuru malaika. Malaika anamtia moyo, anamwambia Mariamu, usipoteze tumaini. Kwanza tambua kitu cha kwanza, umepata neema. Sema tena amina. Sema tena amina. Haujanielewa, tena amina. Jambo la kwanza, umepata neema katika mabikira waliopo katika mji huu, katika eneo hili. Wewe umepata neema katika jina la Yesu. Sema tena amina. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Magomeni, nataka niwaambie mmepata neema. Neema ya Mungu iko ndani yenu. Neema ya Mungu iko pamoja na nyinyi katika jina la Yesu. Sema amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Jamani, semeni amina. Watu wa Mungu, haleluya. Katika mbadilishano, katika ile heka heka ya kubadilishana, niliposikia ya kwamba mchungaji Mkamba anakuja hapa, nikasema ya kwamba watu wa Magomeni wamepata neema. Nisaidie kusema amina.
Haujanielewa, nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Nilikuwa ninatafakari, mwanzilishi wa kanisa alikuwa ni kiongozi, akaja mwingine akawa ni kiongozi, na aliyekuja ni kiongozi. Watu wa Mungu, sema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Kama wewe hauelewi ni kiongozi, mimi ninaelewa. Nilipomaliza chuo ndio walioniwekea mikono ya kwamba nikatambua kuna mtu ambaye Mungu amemleta kwa kusudi jema. Nataka nikwambie, ondoa alama ya maswali kwa sababu umepata neema katika jina la Yesu. Sema amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Jambo la kwanza, mmepata mchungaji aliyeokoka. Sema amina. Sema tena amina.
Sema tena amina. Hakuna kitu kizuri katika maisha, hakuna kitu kizuri katika huduma, kwanza kupata mchungaji aliyeokoka katika jina la Yesu. Sema amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Mwambie mwenzako umepata neema. Mwambie mwenzako umepata neema. Usipoteze hii neema.
Nasema usipoteze hii neema. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Anasema umepata neema. Na kama tumepata neema, neema ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ondoa alama ya maswali, kaa katika mkono wa Mungu ili baraka za Mungu zipate kuonekana katika maisha yako. Nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Jambo la pili, watu wa Magomeni mmepata neema kwa sababu mmepata mchungaji ambaye ana tunda la unyenyekevu katika maisha yake. Sema amina.
Unyenyekevu na kufanya uwe na sikio la kusikia. Watu wa Mungu, haleluya. Sijaeleweka. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Tabia ya unyenyekevu inakufanya kusikia, kusikiliza. Yaani unamsikiliza kila mmoja, alafu unaamua kutokana na nguvu na utukufu wa Jehova. Sema tena amina. Ndio maana ukimwona mchungaji wako hana haraka, hana nini? Hana nini? Haraka. Hata kuongea kwake hana haraka. Si kwamba anajivuna, ndivyo alivyo, ndiyo tabia yake. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Sisi wengine ukija kwetu tunaongea haraka haraka sana. Yaani kabla wewe haujamaliza tushajua unaishia wapi. Nimeshasawazisha.
Halo, watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Nataka kusema ya kwamba kupata neema ni kupata kibali cha Mungu. Mungu amewapa kibali chake. Yale yote ambayo hayaonekani yanakwenda kuonekana katika jina la Yesu. Sema amina. Watu wa Mungu, haleluya.
Mwambie mwenzako umepata neema Bwana. Nini cha kufanya sasa? Nini anatufundisha hapa huyu mtumishi wa Mungu? Kuna jambo anatufundisha hapa. Jambo la kwanza, usitafute njia yako, tafuta njia ya Mungu. Kitu anachofundisha malaika kwa Mariamu, usijitafutie njia,
lakini
mtafute Mungu kwenye maisha yako. Nataka niwaambie watu wa Magomeni,
msijitafutie njia, mwache Mungu, mwache mfalme, mwache mwenye uweza, mwache mwenye mamlaka, ili akutafutie njia ya kufanya. Mariamu alikuwa anataka kutafuta njia, alikuwa anataka kutafuta njia. Ndio maana anauliza swali, anasema Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume. Anaposema sijui mume, maana yake anajua, anataka kuambiwa sasa kinachotakiwa nenda kwa mume wako, fanya 1 2 3.
Mtu wa Mungu, haleluya. Mtu wa Mungu, haleluya.
Swali hili linaonyesha kutafuta njia kwa hiko ulichokisema, kwa hilo ulilolileta. Sasa ninafanyaje? Kwa sababu sijui mume. Nataka kukwambia ya kwamba ili Mungu afanye kitu kipya katika maisha yako, usitafute njia yako, mwache Bwana akupe njia ya kufanya katika jina la Yesu. Sema tena amina. Kwa kuwa yeye amesema nitafanya njia pasipo na nini? Pasipo na njia. Shida tuliyokuwa nayo sisi wanadamu, tunataka kila jambo tutafute njia ya kupita, tutafute njia ya baraka, tutafute njia ya kufanikiwa. Hapana, yuko Mungu aliyekusudia mambo makubwa, aliyetuwekea vitu kabla misingi ya ulimwengu haijatokea. Baraka zangu tayari ziko ndani yangu, hazitoki nje wala hazitoki huko, haziji kwa maji, haziji kwa sukari, haziji kwa chumvi, haziji kwa kitu chochote, ila Jehova aliyekuwa ndani yangu, yeye atafanya njia ya kubarikiwa, ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Sema amina.
Mtu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Usitafute njia Bwana. Hebu tikise mwenzako, mwambie usitafute njia. Mwambie mwenzako usitafute njia. Kuna wengine wanasuka si kwa sababu ya kupendeza, ila utafuta njia tu ya kupata kitu. Halo? Sijaeleweka. Halo? Kuna wengine wanavaa si kwa sababu tu ya kupendeza, ila wanavaa kwa sababu ya kutafuta nini? Njia. Nakumbuka siku moja nikapanda basi kutoka pale Kigogo, nilikuwa naenda Kawe. Nilipofika Kinondoni, maeneo ya Kinondoni, dada mmoja akapanda bwana. Alipopanda yule dada alivaa nguo ya mdogo wake niseme. Yaani huku chini haifiki, hapa haiwezi kuziba. Sasa tulikuwa tumesimama, mdada wa watu akaja akanikalia hivi, alafu ananiangalia. Nikasema asante Yesu. Watu wa Mungu, haleluya. Sasa kazi nafikiria huku, Nikasikia sauti. Biblia imesema amekaza uso wake kama gumegume. Kwa hiyo huyo, hebu mkazie uso. Kweli hicho anachokifanya amefanya maamuzi. Halo? Halo? Niliposikia hivyo, yeye alipoinua mikono yake ananiangalia, maeneo haya hayajafichika, yani karusha hili, sijui amevaje ile sidiria, karusha hili likakaa hivi, karusha hili likakaa hivi, alafu huku hakueleweki, akatoboa kwenye kitovu chake, akaweka kipindi fulani, nikasema hapa imekaa vizuri. Na mimi nikashika bomba, nikawa namwangalia usoni, tunaangaliana sasa. Yeye ananiangalia na mimi namwangalia. Ninaona anapeleka huku na mimi napeleka uso wangu, akipeleka huku na mimi nipo, akienda huku na mimi nipo, akigeuza na mimi nipo. Nikasikia konda konda, akashuka kituo cha pili. Nikasema hivi, huyu hajavaa kwa shauri yake, ila amevaa kwa ajili ya kujitafutia njia ili apate wanaume. Sasa amekutana na mwanaume ambaye sura yake kwanza haipendezi, alafu amesimama kama gumegume katika jina la Yesu. Sema amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Unajua watakao wafanyie watu ambao sura zao zinapendeza. Lakini wengine ukituangalia mpaka usikie sauti unajua huyu ni mtu. Halo? Halo? Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usijitafutie njia, mwache Jehova akutafutie njia. Mwaka huu kuna baraka zako na Mungu atakutendea matendo makubwa katika jina la Yesu. Sema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Baada ya kuuliza hilo, malaika akatoa majibu, akasema, malaika akajibu akamwambia,
sema akamwambia,
akamwambia ya kwamba
Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu.
Akasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kimvuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina.
Shauku yangu ni hii, ili mambo yakae vizuri, ili mwendo uwe mzuri, ili baraka zionekane ndani ya kanisa la Magomeni. Akamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Maana yake ni nini? Kwamba toa nafasi kwa Mungu Roho Mtakatifu, yeye ndiye aliyesababisha kila kitu kiwepo katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu. Sema tena amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Kwa nini ampe nafasi Roho Mtakatifu? Yeye ndiye aliyesababisha kila kitu kiwepo katika ulimwengu. Mtu wa Mungu sema amina. Sijaeleweka. Mtu wa Mungu sema amina. Sijaeleweka. Mtu wa Mungu sema amina.
Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu semeni amina. Roho Mtakatifu ndiye aliyesababisha kila kitu katika ulimwengu huu kuwepo, na kama kila kitu kilisababishwa na Roho Mtakatifu, maana yake ukimpa nafasi, ukimpa nafasi, ukimpa nafasi katika ugonjwa wako, kuna uzima unakuja katika jina la Yesu. Sema tena amina. Sema tena amina. Ka ukimpa nafasi katika kazi yako, kuna kibali kipya kinakuja katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Jamani, semeni amina. Mafanikio huja pale mtu anapokuwa na maarifa. Unapompa nafasi Roho Mtakatifu, kitu kinachozaliwa ndani yako cha kwanza ni maarifa. Cha kwanza ni nini? Ni maarifa. Hakuna jambo la msingi duniani kama maarifa. Maarifa yanatengeneza mahusiano. Ninawaambiaga watu, maisha sio magumu, shida ni mahusiano. Maisha sio magumu, shida ni mahusiano. Yesu akawaambia, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu huzaa sana, manake hufanikiwa sana.
Watu wa Mungu semeni amina. Watu wa Mungu semeni amina. Watu wa Mungu semeni amina.
Roho Mtakatifu anazaa maarifa. Maarifa ndiyo maelekezo. Nawezaje kuingia, nawezaje kutoka. Kinachotakiwa kwenye kanisa la Magomeni ni kumpa nafasi Roho Mtakatifu.
Watu wa Mungu, haleluya.
Nilisema siku zilizopita hapa, tukimpa nafasi Roho Mtakatifu, chochote kilicho kigumu kitatokea katika jina la Yesu. Sema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Malaika anamwambia kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Kwa nini hakuna lisilowezekana? Ni lazima umpe nafasi Roho Mtakatifu akuatamie, kivuli chake kikuatamie, ili uweze kuwa na kuyatenda yale aliyoyakusudia katika jina la Yesu. Sema tena amina.
Unajua baraka za Mungu siko hivi. Wewe ufanye, alafu yeye anakubariki. Halo? Halo? Sijaeleweka. Baraka za Mungu siko hivi. Yaani wewe unatakiwa ufanye, au maana yake uitikie. Ufanye nini? Uitikie kutoka moyoni, alafu ufanye. Ukifanya yeye anaachilia baraka zake. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Ndio maana Mariamu aliposema itakuwaje? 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 Akamwambia ukiitikia yuko Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Kinachokufanya vitu vyote ushindwe ni kwa sababu huna maongozi ya Roho Mtakatifu. Narudia tena. Kinachokufanya mambo mengi ushindwe ni kwa sababu huna maongozi ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Ili uweze kufanikiwa kwenye biashara yako unamhitaji Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu sema amina. Mtu wa Mungu sema amina. Kila mahali kwenye mafanikio nyuma kuna roho. Nyuma kuna nini? Kuna roho. Nasema kila mahali kwenye mafanikio nyuma kuna nini? Kuna roho. Kwa hiyo wewe usipompa nafasi Roho Mtakatifu na una nia ya kuolewa, hata kama ni mzuri kuliko wasichana wote, I say hiyo kitu sahau. Pengine upate mwenzako na yeye ambaye hana Roho Mtakatifu, mtakutana na mkishaoana huko nyumbani ndio mtatambua kwamba mlikutana kanisani au maeneo gani. Halo? Halo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini jambo hili ninapomalizia,
ili kupata mafanikio, ili kanisa hili liende pale ambako Mungu alikokusudia. Na ninaamini kabisa kuja kwa mchungaji Mkamba kuna sehemu ambayo Mungu amekusudia kanisa liende, ili kanisa lifike na ninyi mpate kufika, ili ninyi mumfahamu mchungaji na mchungaji awafahamu ninyi. Kinachotakiwa katika maisha yenu ni kujaa Roho Mtakatifu, ili ya kwamba munie mamoja, mkusudie mamoja katika jina la Yesu. Sema amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya.
Lakini kitu cha msingi kingine, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, jifunze kwa waliokutangulia. Ili uweze kufanikiwa, jifunze kwa waliotangulia. Malaika anamtolea ushuhuda Mariamu, anamwambia ya kwamba ni kweli Ndugu yako Elizabeti yule aliyekuwa tasa, wewe ni bikira, lakini Elizabeti yeye ni tasa. Maana yake amemaliza kiwango cha kuzaa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, yeye Mungu akampatia mtoto. Nasema hivi, ili uweze kufanikiwa, jifunze kwa waliowatangulia. Waliotangulia wanakuonyesha njia ya mafanikio ili na wewe uweze kufanikiwa katika jina la Yesu. Sema amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Jambo la mwisho, usijidharau. Mwambie mwenzako usijidharau. Usijidharau. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Kuna watu wakisikia neno linasemwa wanajidharau. Wanaangalia hali waliokuwa nayo. Hali waliokuwa nayo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, yule Sara alijidharau. Wakati Mungu anaongea na Ibrahimu, mke wako atakuzalia mtoto. Yaani Sara katika vyote vilivyofanyika alikaa kimya, alitulia. Watu wa Mungu, haleluya. Katika ndoa ya Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa ni mkarimu, lakini Sara alikuwa kachoyo. Na katika ndoa lazima ukutane na watu kama hao. Huwezi kupata baba na mama wote ni wakarimu. Lazima mmoja azuie, lazima mmoja atoe. Halo? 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 Unaweza ukamkuta baba ni mcheshi, mama ni kisilani kidogo. Halo? Unaweza ukamkuta baba ni mnyenyekevu, lakini mama ni shapu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alikuwa ni mtu mkarimu. Alipowaona wageni akakimbia, akatengeneza chakula, wakala wakashiba. Walipokula, Sara alikuwa ametulia. Walipokula na kushiba, ndipo malaika akasema, mke wako yuko wapi? Katika ule msafara kulikuwa na Bwana, akasema, mke wako yuko wapi? Katika majira kama haya mwakani, neema ya Bwana itamfikiria. Ninaondoa tatizo la utasa, nitampa mtoto. Kusikia hivyo, Sara akacheka. Kicheko kile kilikuwa cha kujidharau, lakini Bwana alikuwa amesema, na alichokisema Bwana hakuna atakayekizuia katika jina la Yesu. Sema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Kuna kitu ambacho Mungu alinifundisha, ili jambo la msingi, usijidharau kwa namna yoyote, kwa aina yoyote. Ya usijidharau, kwa kuwa unaye Roho Mtakatifu, unaweza kufanya chochote, unaweza kufanya chochote na popote katika jina la Yesu. Sema amina.
Ukimpa nafasi Roho Mtakatifu, kitu kinachotokea anazaa ishara. Sema amina. Sema amina. Anazaa miujiza. Sema amina. Oh, watu wa Mungu semeni amina. Semeni amina. Anazaa uponyaji. Sema mtu wa Mungu amina. Yaani ampe nafasi. Mariamu alimpa nafasi, akapokea mtoto Yesu. Lakini wewe ukimpa nafasi, kitu kinachozaliwa ndani yako, hautadharauliwa. Miujiza itatokea, ishara itatokea, uponyaji utatokea, na upako na neema ya Mungu inakuwa juu yako katika jina la Yesu. Hebu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ukimpa nafasi Roho Mtakatifu, kitu kinachozaliwa ni roho ya utoaji. Sema amina. Sema tena amina. Kuna kitu nimekiona hapa kimeondoka na tutakifanya. Kulikuwa na sadaka ya madhabahu. Watu wakija wakileta sadaka madhabahuni. Lakini kimeondoka, lakini leo tutafanya. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Wangapi wanakumbuka sadaka ya madhabahu? Unakumbuka sadaka ya madhabahu? Unakumbuka, lakini umefanya? Haujafanya.
Haujafanya. Kuna kitu kimeondoka. Kuna kitu kimepungua. Unapopunguza utendaji, unapunguza baraka zako. Narudia tena. Unapopunguza utendaji, unapunguza nini? Unapunguza nini? Sisikii sauti za watu wengi. Unapunguza nini? Unapunguza nini? Baraka zako. Ulikuja ufunuo kwa makusudi sana. Na mimi ninauelewa. Na mimi ninaujua. Ninajua ya kwamba ukitoa sadaka ya madhabahu, sadaka ya madhabahu kutoka moyoni, ukiongozwa na Roho, kuna baraka za Mungu zinakuja kwako. Kuna kitu kinapungua usipojaa Roho Mtakatifu. Niliwaambia hapa wakati tunaendelea na semina, utakatifu ukipungua kwako, kuna mambo yanapungua. Niliwatolea mfano, na leo inaweza ikatokea tukisema wenye mafungu ya 10 waje mbele, wanakuja wachache, lakini wenye sadaka ya upendo waje tutoe, wanakuja kanisa zima. Kama huna fungu la 10, sadaka umetoa wapi?
Nakupa vitu vya kutafakari. Ni kweli umepokea mshahara ukalipa zaka, hakuna neema yoyote iliyokupitia njiani. Hakuna mtu akasema ukanywe soda akakupa shilingi 10,000. Kuna soda gani ya shilingi 10,000? Umeshindwa kutoa shilingi 1,000 kwa ajili ya zaka. Nikasema dhambi inakuwa na utakatifu unakuwa. Dhambi inakuwa na utakatifu unakuwa.
Kama hauna zaka, sadaka umetoa wapi
mpendwa wewe?
Kuna kitu hakijakaa sawa ndani yako kilichomfanya Mariamu amzae Kristo. Sio tu ubikira, ni utakatifu aliokuwa nao, uwezo wa kujitunza kwa Bwana. Ili uzae matunda mema ni lazima uwe mtakatifu. Ili kanisa hili libadilike ni lazima uwe mtakatifu. Na utakatifu ni kumpa nafasi Roho Mtakatifu katika maisha yako mpendwa.
Nasema utakatifu ni mfumo wa Mungu wa kuleta matokeo. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Si unasikia habari ya mfumo eh? Yaani habari ya mfumo. Yaani timu ikitaka kushinda wakae kwenye mfumo. Kwa hiyo utakatifu ni mfumo wa Mungu ili kuwabariki watu wake, ili kupata matokeo mazuri kwa watu wake. Mungu ameweka kanuni,
lakini kuna vijizi humu ndani tutaviona leo. Si tupo tutashuhudia hapa, wenye zaka watakuja mbele. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Mungu akawii kuitimiza ahadi yake, ila uvumilia ili ufikirie toba. Anza upya. Mungu ni Mungu wa kuanza upya. Anapoleta jambo hili anataka uanze mpya. Anapoleta maarifa anataka uanze mpya. Ukianza upya ndipo tutauona ule utukufu wa Mungu katika maisha yetu na katika njia zetu, katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa keyboard, naomba ushike keyboard na waimbaji fulani. Nataka tumwambie Mungu wa mtakatifu, Mungu mwenye uweza, ondoa alama ya maswali. Ondoa alama ya maswali ili Mungu afanye kitu kipya. Yuko Mungu anayeweza kufanya kitu kipya. Mungu anamwambia Joshua, mtumishi wangu Musa tayari nafasi yake imeisha, lakini sasa wewe kaa katika neno hili ambalo mimi nilisema na mtumishi huyo. Mambo makubwa, uwezo mkubwa unakwenda kuonekana kwa baraka za Mungu na katika jina la Yesu. Sema amina.
Uzuri wa kocha,
ni wachezaji. Uzuri wa kocha ni wachezaji. Na uzuri wa mchungaji wenu na mazuri yatatokea ni vile ambao ninyi wachezaji washirika mtakapocheza kama vile Mungu alivyowaita. Mungu alivyowaita. Mungu alivyowaita. Ukikaa katika hali, ukifuata kile mchungaji wako anasema, Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Kanuni ya Mungu ni kukubali na kutii. Kukubali na kutii. Kilichomfanya Mariamu apokee neema ile, alikubali, akatii, akasema liwalo na liwe, chochote kitakachotokea achana nacho. Mungu aliye mkuu, ukisoma kitabu cha Mathayo, Mungu akamtetea, akamtetea, akamtuma malaika. Wakati Yusufu anatamani kumwacha kwa siri mke wake, Mungu akamtokea akamwambia usimwache mkeo, kwa kuwa mimba aliyokuwa nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Ukikubali na kutii kile Mungu anachokisema, Mungu anakuwa mtetezi kwenye maisha yako. Mungu wala hatakuacha katika maisha yako. Mungu hatakuacha katika maisha yako kwa sababu umekubali na kutii. Umekubali na kutii. Nataka leo umwambie Mungu, niko hapa. Roho Mtakatifu nifunike. Maana kufunika ni kubadilisha hali ya mtazamo wangu. Roho Mtakatifu nifunike. Nibadilishe mtazamo, hali ya maisha yangu. Badilisha mtazamo wangu. Usiwe mtazamaji bali uwe mtendaji. Usiwe mtazamaji ukasema tuone nini anafanya, nini kinatokea. Mwambie Bwana, badilisha ufahamu wangu, nisiwe mtazamaji bali niwe mtendaji katika jina la Yesu. Anza kumwita Bwana, mwambie Bwana wa majeshi, ninaomba neema yako, nifunike Bwana, nifunike Bwana, nifunike Bwana, nifunike Bwana, kizaliwe kitu kitakatifu ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yanda rabo ribose rikataka moseke tekeribo koliabosa.
Karabos. Niguse tena. Niguse.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba
Bwana uniguse
niguse tena,
tena, niguse. Tuimbe wote, niguse.
niguse tena,
Inua mikono yako.
niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, niguse.
Ndio. Mwambie Bwana niguse tena.
Niguse tena,
Mwambie Bwana niguse.
niguse tena, ninaomba
Hey, Bwana
uniguse
tena, niguse. Mwambie Bwana niguse, niguse Bwana.
Niguse tena,
Karamosikiri bokoria bosi.
tena,
Ndio, ninaomba
uniguse
tena, niguse. Mwambie Bwana niguse maisha yangu. Nataka mwanzo mpya, nataka mwanzo mpya. Nijaze Roho Mtakatifu, niguse Bwana mwenye uwezo.
Niguse. Yesu niguse. Bwana naomba. Achilia, nenda mbele za Bwana sasa. Mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Bwana niguse. Mwambie Bwana niguse. Bwana niguse. Mwambie Bwana niguse. Kila mmoja inua mikono, sema na Mungu wako, sema na Mungu wako, sema na Mungu wako. Mwambie Bwana niguse. Mwambie Bwana niguse. Mwambie Bwana niguse. Ile roho ya mazoea, ile roho ya mazoea ya kutokuja ibadani, ile roho ya mazoea, ile roho ya mazoea. Bwana nibadilishe, Bwana nibadilishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yandarababosi, rikatakarabo, yandarababosi, kwa jina la Yesu. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana. Sisikii watu wanaomba. Sisikii watu wanaomba. Sisikii watu wanaomba. Sisikii watu wanaomba. Roho Mtakatifu inaramosi. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Malaika anamwambia ondoa alama ya maswali Mariamu. Ondoa alama ya maswali Mariamu. Hicho kitakachozaliwa, hicho kitakachozaliwa, hicho kitakachozaliwa atachukua kiti cha baba yake, kiti cha baba yake Daudi, kiti cha baba yake Daudi, katika jina la Yesu. Katika neno la Mungu kuna ahadi yako, kuna ahadi yako, kuna ahadi yako, ahadi ya baraka, ahadi ya miujiza ipo, ipo, ipo katika jina la Yesu. Karamosi inarabosi. Mungu anataka kutimiza ahadi yake. Alisema mwanzoni, alisema zamani sana, uzao wa mwanamke, uzao wa mwanamke, uzao wa mwanamke utaponda kichwa uzao wa nyoka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu anataka atimize ahadi yake. Ondoa alama ya maswali. Yuko Mungu mwenye uweza, yuko Mungu mwenye baraka, anakwenda kuwatendea makubwa katika jina la Yesu. Kuna mambo unapitia, kuna mambo unapitia, unajiuliza maswali, litakuwaje neno hili? Litakuwaje neno hili? Kimbia mbele tukuombee, kimbia mbele tukuombee. Kuna mambo unajiuliza, mwaka huu litakuwaje jambo hili? Mwaka huu litakuwaje jambo hili? Kimbia haraka mbele, kimbia haraka mbele, kimbia haraka mbele. Hujui la kufanya, itakuwaje jambo hili? Ugonjwa huu inakuwaje? Jambo hili linakuwaje? Linakuwaje? Mungu anayo majibu yako. Mungu anayo majibu yako. Nasema Mungu anayo majibu yako. Nasema Mungu anayo majibu yako. Mungu anayo majibu yako. Kimbia madhabahuni. Yuko Mungu. Mungu anayo majibu yako. Niguse.
Niguse
Mungu anayo majibu yako.
Niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena.
Jiachilie mbele za Bwana. Mungu anayo majibu yako. Mungu anayo majibu yako. Inua mikono yako juu. Mungu anayo majibu yako. Anayo majibu yako, anayo. Nasema hivi, majibu yako anayo. Watoto wako watasomaje? Yeye anajua. Kazi yako inakuwaje? Yeye anajua. Maisha yako yatakuwaje mwaka huu? Yeye anajua. Anayo majibu yako.
Niguse Yesu, ninaomba
Bwana
uniguse.
Kusubiri wewe unayejiuliza, na kusubiri wewe unayejiuliza, unayejiuliza. Inawezekana huna tatizo, inawezekana huna tatizo la kimwili, lakini unalo tatizo la kiroho. Inawezekana huna tatizo la kimwili, unalo tatizo la kiroho, tatizo la kiroho. Na hili ndio baya sana. Afadhali uwe na tatizo la kimwili kuliko tatizo la kiroho. Tatizo la kiroho, tatizo la kiroho. Maombi huwezi, kufunga huwezi, kutoa zaka huwezi, shukrani huwezi. Afadhali uwe na tatizo la kimwili, hili roho yako itapona. Lakini ukiwa na tatizo la kiroho, hilo linasababisha roho yako na mwili wako kuangamizwa. Linasababisha mwili wako na roho yako kuangamizwa. Yuko Mungu anataka kutimiza, anataka kutimiza. Karabosi rimoshatarabo sekete. Yes, inua mikono yako. Karabosi. Naomba mumpe maiki mchungaji. Karabosekete. Inua mikono yako rafiki yangu. Yuko Mungu, yuko Mungu, yuko mwenye uweza, yuko mwenye nguvu. Karabos. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimekuja kwako, nimekuja kwako, nimetambua kwako yote yawezekana, yawezekana. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisaidie sasa, nisaidie sasa, niponye, niinue, niguse, niguse katika jina la Yesu. Endelea kuomba sasa, tuendelea kuomba sasa. Nami ninakuombea, na kuna watumishi, wachungaji, piteni, weka mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yanda ramosi ikanda rabosa ina rabo ikatakabo. Kwa jina la Yesu, neema ya Kristo iwe pamoja na wewe, neema ya Kristo iwe pamoja na wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya kuzimu, nguvu za mapepo, majini, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karamos inarababos. Acha Mungu atimize ahadi yake, acha Mungu atimize ahadi yake kwa jina la Yesu. Neema ya Kristo, uwezo wa Kristo, nguvu ya Kristo iwe juu yako. Haya, nguvu za giza, mapepo, majini, toka kwa jina la Yesu. Yes, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana waguse, Roho wa Bwana waguse, Roho wa Bwana waguse kwa jina la Yesu. Karamos indarabos. Ondoa alama ya maswali, ondoa alama ya maswali. Hata kama yule anayekusaidia hayupo, yupo Mungu mwenye uweza, yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu. Yeye ni jiwe kuu la pembeni, yeye ni jiwe kuu la pembeni. Kila giza, mapepo, majini, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Karamosi. Yuko Mungu, yuko mwenye mamlaka yote. Karabosi yanda rabosekete. Karibu mchungaji, karibu mchungaji.
Haleluya. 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 Tunaweza kwenda nao pale darasani wengine tukaendelea kuwafanyia huduma. Naweza kwenda pale darasani wengine tunaweza tukawafanyia huduma. Karabosi yantaramosekete indorobo shanda rababosi karabosi yanda rabosekete rimo shanda rabosi rikatakarababosika kasi indorobo shantarabokoria bosi. Ukishawekewa mkono rudi taratibu kwenye kiti. Kama umewekewa mkono rudi taratibu kwenye kiti. Karabosi yantarabosi indarabosi. Msogeze huyu kaka. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, badilisha mfumo wa maisha yake. Roho Mtakatifu, badilisha mfumo wa maisha yake katika jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana, pokea utukufu wa Bwana, pokea utukufu wa Bwana. Mungu akakutendee, Mungu akatende ndani yako katika jina la Yesu. Mungu akatende ndani yako, utukufu wa Mungu ukawe juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Shakapaka mana mashia kapa
Amen.
tola.
Hebu kabla mchungaji sijampa nafasi, samahani mchungaji, nitachukua muda wako kidogo. Hebu tulete sadaka ile ya madhabahu. Weka hapa afu mchungaji wako apate kukubariki. Weka hapa madhabahuni sadaka ya madhabahu. Chukua sadaka yako nzuri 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 ya madhabahu. Kimbia mara moja hapa, kimbia mara moja hapa. Kimbia mara moja, weka hapa, weka hapa. Weka hapa sadaka hii, weka hapa sadaka hii nzuri. Sadaka yako ya madhabahu. Kuna kitu hapa ndipo Mungu akakutana na Ibrahimu. Madhabahuni ndipo Mungu alikombadilisha Ibrahimu. Sogeza hapa, sogeza hapa sadaka yako. Sogeza hapa sadaka yako. Sogeza hapa sadaka yako. Yoyote ile, kwa kuwa leo ndio umesikia mwingine. Yoyote ile, sogeza hapa, weka ile sadaka ya madhabahu. Weka hapa sadaka ile ya madhabahu. Sio fungu la kumi wala sio sadaka ya